Kwa hiyo Waarabu waliposoma hizi aya za sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala wakajua kwamba vile zinavyosomwa haziruhusiwi kubadilishwa, kwa maana ndiyo tafsiri yake hiyo. Sasa tatizo liko wapi kwa Bwana Yusufu Diwani? Tatizo liko hapa kwa sababu yattabi'u hawaha, anafuata matamanio ya nafsi yake. Fadalla wa adalla, akapotea na akawapoteza watu Bwana Yusufu Diwani, kwa sababu anavutia kwenye matamanio yake kutaka kugeuza maana ambayo walikusudia hawa wanawazuoni wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Na sisi tumwambia hatuwezi kukuacha biidhnillah, bali tutakurejesha katika usawa. Ima moja umekubali usawa huo au umeukataa, lakini kuna watu watajua kwamba wewe ni katika warongo wanaobadilisha maneno ya wanazuoni na kuyapeleka kwa mujibu wa matamanio ya nafsi yao, na hawakubaliwi katika jambo hili kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama atatokea mmoja katika waliokuwa wakikukubali kwamba huyu shekhe ni mwamba, kama wanavyoita mwamba wale Waarabu wasiojitambua kama wewe, kwamba huyu shekhe ni mwamba, washajua kwamba kumbe huyu hamna kitu, anachokidai si cha kweli, anapindisha maneno ya wanazuoni. Yuharifuna alkalima an mawadhi'i, wanabadilisha maneno kutoka kwenye sehemu yake, kutoka katika maana yake na majulisho yake. Kumbe ndo hawa kina Yusufu Diwani. Anaona hapana, huyu siwezi kukubali kumsikiliza tena, au nikimsikiliza nitajua kwamba hoja zishajibiwa huko na Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Kadhalika Bwana Yusufu Diwani na watu mfano wake, wale wanaokusapoti wewe na kuona kwamba katika usawa, inatakiwa mfahamu kwamba hakuna mgongano baina ya hizi lughati, kuanzia Waarabu au Waajemi, Wabantu na wengineo. Walipoelewa yadu, mfano Allah aliposema bali yadahu, sisi Waswahili tunasema bali mikono yake miwili, Waarabu wasema hivyo hivyo bali yadahu, lakini washaelewa kwamba kinachokusudiwa hapa ni mikono. Au wazungu wasema mkono wanaoita hand mathalan, Mwarabu akimsikia Mswahili anasema mkono haelewi. Wewe ukizungumza unasema bali mikono yake miwili, Mwarabu hakuelewi, lakini makusudio ndio yale yale ambayo yamekusudiwa na hiyo Qur'an na hicho Kiarabu. Kwa maana ya kwamba ukisema bali mikono yake miwili ni yenye kukunjuliwa, ni kama Mwarabu anaposoma bali yadahu mabsutatani ilivyosomwa na Qur'ani, kwa maana ndo tafsiri yake. Waarabu washaelewa kwamba bali yadahu mabsutatani maana yake ni bali mikono yake miwili ni yenye kukunjuliwa. Sasa Waarabu wanavyosoma, wewe ukija ukazungumza Kiswahili chako kusema bali mikono yake miwili ni yenye kukunjuliwa, wao hawakuelewi mpaka wapate mtu wa kuwafanyia tarjama, apatikane mkalimani wa kuwafanyia tarjama au kuwapelekea katika lugha yao ya Kiarabu. Lakini jambo ni lile lile, hakuna mgongano katika hilo kwamba mbona nyinyi tafsiri mwasema bali mikono yake miwili, kusomwa kwake ndo tafsiri yake. Ndiyo Waarabu wao walielewa kwamba bali yadahu mabsutatani maana yake ndo hiyo hiyo, Arrahmanu ala al-arshi istawa maana yake ndo ile ile aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo acha kuchanganyikiwa Bwana Yusuf Diwani. Na ndiyo maana angalia hawa salaf, ndiyo maana al-Imam Abu al-Aliya rahimahullahu ta'ala katika mufassiruna al-Qur'ani hawa salaf, yeye akafasiri istawa ila samaa, akasema maana yake ni irtafa. Istawa ila samaa ay irtafa, akanyanyuka Allah subhanahu wa ta'ala akawa juu ya mbingu. Kadhalika al-Imam Mujahid yeye alipokuwa akifasiri neno istawa, alipokuwa akitafsiri neno istawa akasema ala ala al-arsh, istawa ala al-arsh ay ala ala al-arsh, amekuwa juu ya arsh Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni mufassirun wa Qur'ani, tena katika salafu salih. Al-Imam Abu al-Ali amefariki mwaka 90 au 93, na al-Imam Mujahid amefariki mwaka 104. Wote hawa ni maimamu katika kufasiri Qur'ani. Je, Bwana Yusufu Diwani, hawa pia ni masalafi uchwara? Akina al-Imam Abu al-Aliya, akina Imam Mujahid, hawa pia ni masalafi uchwara au ni mawahabi? Tukuulize hivyo kwanza. Je, akina Imam Muhammad bin al-Hasan ash-Shaibani hawakujua tafsiri ya akina Imam Mujahid au akina Imam Abu al-Aliya, akina Abdullah bin Abbas, hawakujua tafsiri zao mpaka wakasema maneno haya, alafu ukaja ukayaelewa wewe kwamba hapa haziruhusiwi kuletewa maana, kwa maana zilikuwa hazijulikani maana. Je, wao walipoleta maana hizi ni mawahabi? Jibu maswali haya. Ndio maana tukakwambia wewe hujui kuamiliana na akwali za wanawazuoni Wanaothibitisha jambo la sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Bwana Yusufu Diwani una vituko. Vituko vyake ni kwamba yeye anataka kutupinga sisi tunaotetea msimamo wa kwamba hizi aya hazitaki kufanyiwa ta'wil, bali maana yake ni ile dhahiri yake, tunazitafsiri kwa dhahiri yake vile zilivyokuja ndio tafsiri yake, na sisi ndo msimamo wetu. Sasa Bwana Yusufu Diwani, mbona nyinyi mwafanya ta'wili ikiwa kumbe salafu salih wao wanasema qira'atuha tafsiruha, mbona nyinyi mwazifanyia ta'wili? Sasa mwaleta maana isiyokuwa maana yake. Je, kuna salafi yoyote aliyewatangulia katika hilo la kufanya ta'wili akageuza maana isiyokuwa ya dhahiri yake? Tuletee salafu gani aliyefanya hivyo? Au mmeamua tu kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi zenu mkaamua kuzigeuza maana zake na kuleta maana ambayo si dhahiri yake? Na hilo mmelifanya, lakini hamwezi kufaulu biidhnillahi, muda wa kuwa ahlusunnati wal jamaa wako na wanazitetea hizi aya zibakishwe kama zilivyojulikana kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nyinyi nani aliwaruhusu kufanya ta'wili? Ikiwa kumbe wewe wathibitisha kwamba qira'atuha tafsiruha, mbona mwafanya ta'wili? Mmeruhusiwa na nani? Sasa hamuoni kwamba mwafanya khiana katika jambo la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo mpaka hapa tunaona kwamba Bwana Yusufu Diwani hawezi kutetea msimamo wake na itikadi yake chafu aliyokuwa nayo. Sio yeye tu, hata nyote wenye mrengo wa mfano wa Yusufu Diwani hamwezi kusimamisha hujja dhidi ya hujja za Ahlusunnati wal Jamaa ambao nyinyi mnawaita kwamba ni mawahabi, masalafi uchwara. Hamwezi kujibu hoja zao kwa sababu zimesimama juu ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Hakuna yeyote ambaye ashawahi kuzijibu hoja hizi wala atakayethubutu kuzijibu ila ayaritha Allahu al-ardha man alaiha. Kwa hiyo hilo lifahamu Bwana Yusufu Diwani. Lakini Bwana Yusufu Diwani kisha akasema maneno haya ambayo yasikilizeni kwanza maneno yake haya, kisha tumjibu insha Allah.
Anasema wadhakara al-Baihaqi, na ameeleza hayo al-Imamu al-Baihaqi bisanadihi, kwa sanadi yake, ila Ishaqa ibn Musa al-Ansari, kutoka kwa Ishaqa ibn Musa al-Ansari. Qal, anasema hivi, sikiliza haya maneno. Sami'tu Sufyan ibn Uyayna, nimemsikia Sufyan ibn Uyayna yaqulu, anasema hivi, ma wasafa Allahu tabaraka wa taala nafsahu fi kitabihi, kwa namna ambavyo alivyojisifia Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Faqiraatuhu tafsiruhu, basi kule kusomwa kwake yale maneno hivyo yanavyosomwa ndivyo tafsiri yake namna ilivyo. Laisa li ahadi an yufassirahu, haitakiwi kwa yoyote kuanza kuyatafsiri yale maneno. Naona alijua watatokea wahuni watasema yani kusoma kwake ndio tafsiri yake, manake ni vile alivyosema yadullah, mkono wa Mungu, fauka aidihim, uko juu ya mikono yao. Sio hivyo. Alijua kuna wahuni wa kisalafi uchwara aka mawahabi watakuja kudanganya watu kwa kauli za namna hiyo. Akaamua kuweka wazi mwenyewe kabisa ili wasitokea wahuni hawa kuja kuchomeka uhuni wao katika dini tukufu ya Kiislamu. Akasema hivi, yale kile ambacho alichojisifia yeye Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi, katika kitabu chake, faqira'atuhu, basi kusomwa kwake namna ambavyo inavyosomwa, tafsiruhu hii, yani jinsi unavyosoma ndio imetosha kuwa tafsiri yake. Laisa li ahadin an yufassirahu, haitakiwi kwa yoyote kuyafasiri yale maneno tena bila arabia, asifasiri kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu mkono, yani ukisema yadu katika lugha ya Kiarabu Kiswahili chake ni mkono. Kwa hiyo asitafsiri yoyote iwe kwa Kiarabu wala bilfarisia, wala kwa lugha ya Kifarisi na hata kwa lugha nyingine yoyote. Ibakie vile vile yadullah Basi hivyo hivyo yadullah. Kwa nini? Kwa sababu ya kuepuka kutengeneza tashbihi kwa Allah, kwa sababu ya kuepuka kumtengenezea mfanano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuleta porojo ambazo zinaweza zikamsababisha Mwenyezi Mungu akaonekana kama kiumbe katika hali za namna hiyo. Sasa kwa mazingira haya Abu Hanifa anasema ya kwamba aya zile ambazo ndani yake zina sifa za Allah zibaki namna zilivyo bila kutafsiriwa. Anakuja muhuni wa kisalafi uchwara aka Wahabi, anakuambia tuna tafsiri. Yani Wahabi huyu salafi uchwara kawa anajua Kiarabu kuliko namna alivyokuwa anajua Abu Hanifa. Hivi unataka kusema kwamba Abu Hanifa hajui hizo sifa, kwamba neno likiwa yadi hajui maana yake au tafsiri yake kuwa ni mkono? Leo kaja salafi uchwara anajua yadi maana yake nini? Ni mkono. Yani Abu Hanifa kashindwa kujua neno yadi kuwa ni mkono, lakini salafi uchwara kajua yadi ni mkono. Alafu na wewe unadanganywa na salafi uchwara anasema yadi ni mkono, alafu unapelekwa kumwacha yule Abu Hanifa ambaye anasema yadi tuache vile bila kutafsiri katika hali zana. Alafu unaporojwa porojwa na wahuni hawa wa kisalafi uchwara katika mazingira kama haya. Amka, kaona huyu mwamba kwamba dhahabu inabadilishwa kuwa kitu kingine, ndio akaamua kuachana na wahuni wahuni, akarejea zake katika ahli sunnat wal jamaa, na mambo sasa yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Majibu yetu katika maneno yake Bwana Yusufu Diwani ni kama ifuatavyo. Kumbe hata hao Bwana Yusufu Diwani anaowadhania kuwa wanamtetea katika itikadi aliyokuwa nayo, itikadi mbovu na chafu aliyokuwa nayo, pia nao wako dhidi yake kama sisi, juu ya madai yake ya uongo na ya batil anayoyadai yeye Bwana Yusufu Diwani kuwa ndiyo itikadi sahihi ya Ahlusunnati wal Jamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanasema kusomwa kwake hizo aya ndio tafsiri yake, kusomwa kwa hadithi za sifa ndio tafsiri yake, kwa maana ya kuwa sio kwamba hizo aya hazijulikani maana zake, la, hilo sio hivyo, bali vile zilivyojulikana kile Kiarabu chake, kule kusomwa kwake kule Kiarabu chake ndiyo tafsiri yake. Kwa maana Waarabu waliposoma hizi aya, zile walivyoelewa maana yake na vile zilivyokuja hizo aya ndiyo tafsiri yake. Kwa hiyo hakuna mgongano kati ya maneno yetu tunapomueleza Bwana Yusufu Diwani kwamba inatakiwa zibakishwe juu ya dhahiri yake na maneno aliyoyanukuu yeye akidai kwamba ni mwiba wa koo kwetu sisi, kumbe mwemkaba yeye. Bwana Yusufu Diwani hapo ushafeli. Na sisi twasema hivyo, qiraatuha tafsiruha, kusomwa kwake ndio tafsiri yake, kwa maana zabakishwa kwenye dhahiri yake, vile zilivyokuja ndivyo zinavyobakishwa katika dhahiri yake hivyo hivyo, hazitakiwi kubadilishwa maana wala kugeuzwa. Na hiyo ni kwa sababu maswahaba waliposikia Arrahmanu ala al-arshi istawa thumma istawa ala al-arsh, au aya mfano wa hizo aya za sifati, walikuwa washaelewa kwamba istawa ala maana yake ni irtafa au ala wartafa, walielewa hivyo. Kwa hiyo zinabakishwa kwenye dhahiri yake, vile zinavyojulisha ndivyo zinavyobakishwa, hakuna kugeuza maana. Kwa hiyo hazihitaji ufafanuzi wa mtu mwingine kwanza kuzifafanua. Unajua Allah, hapana, hapa istawa ni staula, hapa kadha wa kadha, hazihitaji mambo hayo. Kwa hiyo Bwana Diwani yafahamu hayo, acha kuchanganyikiwa katika aya za sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaipoteza dini yako. Kwa hiyo mpaka hapa tushaona kwamba kumbe uhuni na muhuni pure kabisa, tena original ni Bwana Yusufu Diwani, wala si hawa anawaita masalafi uchwara, kwa sababu yeye ndiye anazibadilisha aya za sifa ile ambavyo ashaelekezwa na wanazuoni kwamba qiraatuha tafsiruha, yeye azifasiri kinyume. Badala ya kutafsiri Arrahmanu ala al-arshi istawa, kuibakisha vile ilivyokuja kwamba Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arshi, yeye atafsiri istawa kwa maana istaula. Sasa wahuni ni sisi au ni yeye? Bila shaka wasikilizaji, jawabu mnalo. Lakini kadhalika Allah aliposema bal yadahu mabsutatani au yadullahi fawqa aydihim, Bwana Yusufu Diwani anatafsiri kwamba ni'matullahi au quwwatullahi fawqa aydihim, sio? Sasa tunaona kumbe yeye ndiye muhuni anataka kuzibadilisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndiyo tafsiri walioikataa salaf waliposema qira'atuha tafsiruha. Walijua kwamba kuna watu kama Yusufu Diwani na mfano wake watakuja kuzibadilisha vilezi na majulisho yake watayabadilisha, hawatozibakisha vile zinavyosomwa, kwamba dhahiri ya zile vile zinavyosomwa ndivyo tafsiri yake, wao watabadilisha.
Badala ya stawa watasema staula, baada ya yadullahi watasema quwwatullahi au ni'matullahi na mfano wa hivyo. Walipojua hivyo wakasema hivi, qiraatuha tafsiruha, kusomwa kwake ndiyo tafsiri yake. Sasa Bwana Yusufu Diwani, kati ya sisi na nyinyi wenye mrengo kama huo wa itikadi chafu, wahuni kina nani? Ni sisi au nyinyi? Bila shaka ni nyinyi ndio wahuni mnaotaka kuibadilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkaitoa katika usafi aliyouacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, usafi waliokuwa juu yake maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, mwataka kuingiza yenu, mwataka kuifanya dini ya Uislamu ni kama dini ya kikafiri. Hilo halikubaliki. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba kumbe aliposema Bwana Yusufu Diwani kwamba haitakiwi kutafsiriwa hiyo Qur'ani sio kwa lugha ya Kiarabu, yani hizo aya sio kwa lugha ya Kiarabu wala lugha ya Kifursi wala lugha nyingine yoyote. Ndiyo kweli hatakiwi kutafsiriwa hizo aya, kwa maana hazitakiwi kubadilishwa maana zake zilizokusudiwa hapo, hutakiwi kubadilisha dhahiri yake zilivyokusudiwa hivyo, kwa sababu kusomwa kwake ndiyo tafsiri yake, zishafasiriwa hizo tayari. Yadullahi ishafasiriwa ni mkono wa Allah, hutakiwi kubadilisha wewe ukasema ni'matullahi, kwa sababu hata ni'matullahi ni Kiarabu, hata quwwatullahi ni Kiarabu, hata staula ni Kiarabu, lakini umefasiri kinyume na vile zilivyotakiwa kubakishwa katika majulisho yake. Ndiyo maana ya yale maneno qira'atuha tafsiruha. Acha kuchanganyikiwa Bwana Yusufu Diwani, ukababaishwa na hao mafalsafa waliosoma vitabu vyao wakakuchafua akili yako, wakakupoteza wewe na wao wakapotea. Lakini pia Bwana Yusufu Diwani, unapodai kwamba ili tusije tukamfananiza Allah sifa za viumbe na sifa za Allah, kwa hiyo inatakiwa zibakishwe vile zilivyo, ndiyo tutasema akiwa zibakishwe zile zilivyo, na sisi tutasema hivyo hivyo. Lakini kwa nini wafanya ta'wili alafu eti unakimbia tashbihi? Lakini hapo hapo tunaona ukitafsiri laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, wasema hakuna kitu chochote mfano wake Allah, na Allah anasikia na anaona. Sisi tutafsiri hivyo hivyo. Mbona kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasikia, viumbe wake wanasikia, wanadamu wanasikia, majini wanasikia, malaika wanasikia, kadhalika wanyama wanasikia, wadudu wanasikia. Mbona hufanyi tanzihi hapa sasa ukamtakasa Allah na sifa hii, ukasema hapana, hapa kusikia hapa maana yake sio kusikia, ni kadha wa kadha. Hapa kuona hapana, sio kuona, kwa sababu tukisema Allah anaona tutakuwa tumemfananisha Allah na viumbe. Kwa hiyo inatakiwa tuseme hivi. Lakini ikija sifa ya Allah Subhanahu wa ta'ala kwamba yuko juu, waanza kusema tukisema Allah yuko juu ya arshi na maana atakuwa tumemfananisha na kiumbe. Mbona mko hivyo nyinyi, hamna uadilifu nyinyi bwana Ashaira nyinyi? Mbona hamna uadilifu nyinyi katika ghulatu sufia? Sisi twasema tunazithibitisha sifa za Allah jalla wa ala kama zilivyokuja, na kadhalika tunamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kuepukana na sifa za viumbe. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala laisa kamithlihi shay'un, hakuna kitu chochote mfano wake. Lakini pamoja na hayo Allah ana sifa zile alizojisifia nazo, lakini hazifanani na sifa za viumbe. Allah anaona, lakini kuona kwake sio kama kuona kwetu wala kuona kwa kiumbe chochote. Allah anasikia, lakini kusikia kwake sio kama kusikia kwa kiumbe chochote. Allah ana mikono miwili, lakini mikono yake haifananizwi na kiumbe chochote. Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi, lakini kuwa juu kwake hakufananishwi na viumbe wake Allah jalla wa ala. Kwa maana ya kwamba sifatullahi ta'ala taliqu bijalalihi, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zinalingana na utukufu wake. Ndio maana tuliyasoma maneno ya Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika jamii yake ambayo ni Sunan Tirmidhi, aliposema kwamba ukisema mtu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasikia, anaona, ana mikono, hiyo Allah hujamfananisha na kiumbe. Kufananisha ni kusema hivi, yadullahi mithlu aidina mathalan, mikono ya Allah ni kama mikono yetu sisi, au ukasema kaaidina ni kama mikono yetu sisi. Hapo utakuwa tayari ushamfananisha Allah jalla wa ala. Au ukasema sam'ullahi kasam'ina wa basarullahi kabasarina, kusikia kwa Allah ni kama kusikia kwetu, kuona kwa Allah ni kama kuona kwetu. Hiyo tayari ni kufananisha. Au mithlu basarina au mithlu sam'ina, hapo tayari umefananisha. Lakini ukisema hivi Allah anasikia, Allah anaona, lakini ukabaki katika ile ile laisa kamithlihi shay'un, wewe hapo hujamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo hayo inatakiwa Bwana Yusufu Diwani ayafahamu kuwa ndiyo malengo makuu ya Uislamu, ya itikadi ya Ahlusunnati wal Jamaa, kutetea sifa za Allah Jalla wa Ala zibakishwe kama zilivyokuja, dhahiri yake, majulisho yake ya dhahiri yake ndivyo zinavyofasiriwa, kwa maana kusomwa kwake ndio tafsiri yake. Na hiyo ndio itikadi yetu sisi, unaotuita masalafi uchwara, unaotuita mawahabi, unaotuita wahuni, ita majina unayataka wewe kwa vile unavyotaka kutuchafua, lakini huwezi kutuchafua sisi biidhnillah. Wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Hata ufanye mbinu za namna gani, washakutangulia mfano wako wakafeli, lakini hawawezi kufaulu, na mfano wako hawawezi kufaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia nilitoa tambihi kwamba sisi muda wa kuwa tuna Yusufu Diwani hatutomjibu yeyote ambaye yuko manzila ya chini yake. Yani kwa maana tushashika kichwa cha pweza hiki, tunakiponda kwa kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha. Hatuwezi kuchukua mkia wa pweza kuanza kuminyana nao, sisi tuna kichwa hiki. Kwa hiyo akina Ayubu Kibwengo, sijui kina nani hawa wanaojitokeza tokeza, jibu mimi, jibu mimi, sisi hatutokujibu. Labda atokee mtu mwenye fiqhi zaidi na ilmu zaidi kuliko huyu bwana Yusufu Diwani, tutamwacha Yusufu Diwani, tutamweka chini, tutamshika huyo biidhnillah mpaka kieleweke kwa idhini ya Allah Jalla wa Ala. Na tunamuomba Allah tujalie ikhlas katika amali hii na tufishe juu ya amali hii, na kadhalika Allah tuthibitishe juu ya haki mpaka kufa kwetu, na azithibitishe hoja zetu wazielewe watu wote wanaokusudia haki ya Allah Jalla wa Ala ambayo ametuachia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, haki ambayo walikuwa nayo salafu salih, kwa sababu sisi tumewajibishwa na Qur'an na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam kufuata njia ya salafu salih, kwa maana tunafuata Qur'ani na sunna juu ya ufahamu wa wema waliotangulia, na huo ndio Uislamu sahihi, na usiokuwa huo ni Uislamu uliojengeka juu ya misingi ya batil, na Allah subhanahu wa ta'ala halikubali hilo jambo la batil. Kwa hiyo watu inatakiwa warejeshe tafsiri zao na ufahamu wao vile walivyofahamu salafu salih, kwa sababu wao walishuhudia Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kikishuka, wako hadhir. Hakuna aya utakayoisoma ukaijua tafsiri wakati Abubakari hakuijua wewe, ukaijua maana yake eti umeivumbua wewe mwenyewe kwamba mimi nimevumbua maana yake hii ni hivi. Muda wa kuwa ufahamu wako umetofautiana ufahamu wa Abubakar, ufahamu wa Umar, Uthman, Ali na wengineo katika maswahaba, ufahamu wa Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas na wengineo katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufahamu huo utakuwa ni wabatili kama ufahamu anaotaka kutuletea Bwana Yusufu Diwani. Bwana Yusufu Diwani, ni wapi salafu waliposema Allahu maujudun bila makan? Hiki ndio kiini cha mzozo wetu, usituletee mambo mengine ama mawahabi wahuni si kadha na kadha, sitakurejesha katika mstari. Ni wapi salafu waliposema Allahu maujudun bila makan, Allah yupo pasi na mahala? Nas'alullah bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.